Kwa hiyo Mangungu nataka kusema kwamba sio mwana football, lakini anakwambia ametoka katika familia ya wanampira.
Ni ipi hiyo familia?
Akitaja, lakini yeye mwenyewe kasema ametoka katika familia ya mpira.
Mimi mpaka sasa hivi kwanza sijui Mangungu alikuwa tawi gani ya Simba. Wewe ushawahi kusikia Mangungu alishawahi kuwa kiongozi wa Simba huko nyuma, labda uongozi wote hata mdogo mdogo?
Mimi nimekuja kumsikia yupo ndani ya
Mimi historia ya Mangungu ninachojua, kabla hajaja Simba alikuwa ni mbunge 2010 jimbo la Kilwa Kaskazini.
Ndio.
Baadaye akaja akashinda tena kura za maoni, akaenda akagombania tena ubunge kupitia nini, kiti cha CCM. Sawa, kile kiti akaenda akashinda nani? Akashinda Bwege. Umeelewa? Yule jamaa akaenda akakichukua kile kiti kupitia nini? Kupitia CUF. Kwa Mangungu akadondosha kwa CCM, walipoteza nini? Walipoteza kiti chao cha ubunge Kilwa Kaskazini. Sawa, kikiwa kinagombaniwa na nani? Na Mangungu, CUF akashinda kipindi kile cha Ukawa.
Ndio.
Umeelewa? Baada ya pale ndo nakuja namsikia Simba. Si umeelewa? Ndo anakuja Simba. Mimi simjui Mangungu kwamba ametokea tawi gani ya Simba.
Kwa kafanyiwa mchongo.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sasa hiyo mtajua nini, lakini mimi naongea uhalisia. Sijawahi kumuona. Kwa mfano kama vile Tayageni mimi nimeweza kumjua yuko friend of Simba. Na alikuwa anatumia hela yake vile vile kuihudumia Simba. Na wenzie kuna friend of Simba wanachangishana wanaihudumia Simba. Hiyo nazungumzia 15 kurudi nyuma, 16 kurudi nyuma, friend of Simba. Kwa hiyo baadaye akaja kuwa mwenyekiti wa kipindi cha mpito baada ya kutoka nani? Kutoka Asa nani, kutoka Aveva. Umeelewa? Na Nyange Kaburu, yeye ndo akawa mwenyekiti wa mpito. Ndio akaanzisha masuala ya nini? Ndio maana anakuja anaanzisha kipindi cha nini? Cha transformation. Yeye ndo alihudumu kama mwenyekiti wa nini? Wa Simba akiwa katika transformation. Ndio akawa anaendesha mfumo wote wa mabadiliko. Umeelewa? Kwa hiyo huyu alikuwa kwenye familia ya Simba anajulikana. Lakini Mangungu, hebu mtajie alikuwa wapi? Mimi Mangungu nimemsikia tu tayari ni mwenyekiti wa Simba, sijamsikia mimi sehemu yoyote. Unapozungumzia Kaduguda, Kaduguda kafanya kazi Simba. Kaduguda alikuwa kama katibu Simba. Kaduguda alikuwa mjumbe Simba. Kaduguda kaja kuwa ndani ya TFF kafanya kazi. Kwa Hassan Dalali alikuwepo ndani ya Simba. Umeelewa, akacheza Simba. Amekuja kuwa kiongozi wa Simba. Ukizungumzia kina Kilomoni wamechezea Simba. Walikuwa ndani ya Simba mpaka ujenzi wa gorofa ya Simba lile wamehusika. Unapozungumzia Kibabeni alikuwa mchezaji wa Simba mpaka anakuja kuwa kocha. Unapozungumzia Adelage amecheza Simba, alikuwa mchezaji wa Simba akaja kuwa kiongozi wa timu ndani, akaja kuwa kiongozi wa Simba. Umeelewa? Kina Juma Salum, kina Bamchai wote walikuwa ndani ya familia ya Simba. Ndio tafsiri yao msemo ni hivyo. Umeelewa?
Unataka kuniambia kwamba ukiachana na Mangungu, ila kuna makundi yanampinga Mangungu, lakini kuna makundi pia wanaipinga timu yao kama ya Simba.
Sio anampinga yeye, ndio hawataki wenzie. Yaani ameshindwa kuleta kitu kinachoitwa Mangungu alichofeli, umeelewa, kafeli sehemu moja. Mangungu alishindwa kuvunja zile blocks ambazo zilizokuwa zinagombania nayo, kwa sababu mnapoingia kwenye uchaguzi kunakuwa na blocks nyingi. Kama CCM, iangalie CCM. CCM wanapoingia kwenye uchaguzi sasa hivi, nani akaye awakilishe sehemu fulani? Huwa mara nyingi kunakuwa na viblock vingi. Kunakuwa na timu Lowassa, timu Januari, timu sijui nani, timu nani, timu Magufuli, vinakuwa na vitimu vingi. Sasa zile timu akishachaguliwa mtu mmoja, akishamaliza pale, huwa wanafanya sherehe, wanavunja zile blocks. Umeelewa? Wakishavunja wote wanakuwa kitu hichi, wanaelekea kwenye uchaguzi. Na wakishatengeneza serikali tayari wote wanakuwa kitu hichi, kitu kimoja. Umeelewa? Ndivyo uchaguzi unavyokuwa. Lakini Mangungu yeye baada ya kushinda ile uchaguzi, Mangungu alishindwa kabisa kuvunja hizi blocks. Kwa hiyo kukawa na timu Karua, timu mkoa B, timu si nani, timu nani. Sasa zile timu zile ndio zimeshindwa kutengeneza kitu kimoja na kutekeleza ile slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na Mangungu hawakubali hao wenzie. Umeelewa? Yaani kuwaita tukae pamoja, jamani, sasa mimi nimeshinda, mwe kubalini mmeshindwa. Sasa tukubali tuwe kitu kimoja, tutengeneze Simba yetu. Hao waombe ushauri, wamuelekeze tunaendaje, tunaishije. Unajua unaweza kuwa mgeni katika jambo fulani, katika swala fulani la kuiongoza tasnia fulani, lakini kama ukitaka ukiwa na umoja na wenzio ukawauliza mnaendeshaje, basi moja kwa moja mimi nadhani no doubt lazima utaiendesha timu katika hali ile ile inayotakiwa.
Lakini pia alizungumzia kwamba Yobe bado ana mkataba mrefu Simba, mwenyekiti na masuala ya usajili inahusika vipi? Na maana sehemu zote anacheza ana take part yeye.
Yaani huyu hayuko tayari kuiona Simba imetulia. Anajua yani kitu ambacho wanachama hawakipendi na mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, yeye huo ndo Anakileta kipingamizi. Yaani siku zote anakuwa katika opposite part. Si umeelewa? Anajua kabisa mashabiki na wanachama wa Simba hawamkubali Jobe. Jobe amefeli ndani ya Simba. Lakini yeye anakwambia atabaki kwa sababu anakwambia ana mkataba mrefu. Kuna wachezaji wangapi wamekuja ndani ya Simba walikuwa na mikataba mirefu nao wameachwa? Kina Kambole huko sio wameachwa Yanga, walikuwa hawana mikataba mirefu. Kina Milimana walikuwa hawana mikataba mirefu. Chikwende si alikuwa na mkataba mrefu, mbona walimwacha? Mchezaji anapofeli unatakiwa mwachane naye. Yaani hasara ya fedha kiasi fulani ni bora itolewe hiyo fedha mtu aondoke kuliko kutuzibia nafasi, kwa sababu wa professional wana idadi yao. Idadi ni wachezaji 10 na ngapi? 12. Unapomwacha mchezaji ambaye una uhakika huyu mimi sitomtumia, sitokuwa na mipango naye, yeye anatakaa. Yaani kazi yake kupata mshahara, kisa wewe unaogopa kumvunjia mkataba. Maana yake wachezaji wanabakia 11. Hizo nafasi sasa za kuzipata kusajili wachezaji wengine unazitoa wapi kama hutaki kuacha wachezaji? Huyu amefeli, anatakiwa atupishe. Umeelewa? Alipo stahiki zake aondoke, kwa sababu nyinyi ndio wenye makosa. Kwani aliyemleta Jobe ni nani? Si wao?
Ndio.
Umeelewa? Na atakayemuondoa anatakiwa wao ndio wamuondoe huyu mchezaji. Lakini yeye anakuambia huyu mchezaji atabaki kwa sababu gani? Lakini hii kazi ni kazi ya kamati ya usajili na bosi anayetoa fedha.
Ndio. Anasema bosi hela anazotaja sio anazozitoa.
Lini alikuja kuongea hiyo kauli?
Hiyo yote katoa baada ya sakata.
Ndio anasema huyu yuko kwenye sakata sakaratul mauti. Anazungumza sasa hivi kwa sababu watu wanamhitaji ajiuzuru. Lakini kipindi kile chote cha nyuma mbona alikuwa haongei? Mo alitoka akasema nimetoa bilioni 3 za usajili. Mbona wao hawakutoka kumpinga Mo, wampinge bosi kwamba bwana wewe hajatoa. Atuambie wanachama bwana hiyo kauli anayoongea hamna hiyo hela hajaitoa. Bosi si ameongea, ametweet na ameongea live, watu wote tulimsikia. Na wao walitakiwa watoke wampinge mbele ya hadhara, na sisi tusikie kwamba bwana viongozi wetu wamesema Mo hajatoa hela. Lakini kama alikaa kimya, manake Mo alitoa kweli. Na kama alitoa bilioni 3, hii bilioni 3 sajili tulizofanyiwa zinaendana na hiyo bilioni 3. Umeelewa?
Nimeelewa. Sasa GB 64 ameingia tayari katika kiti chake Dewji akiwa kama mkurugenzi, lakini akiwa anaongoza na mwenyekiti wake Mangungu. Hawaelewani vizuri, maana Mangungu anakwambia kwamba ni vizuri Simba ingeongeza mdhamini mwingine kuliko kuendelea na Mo Dewji. Si umenielewa? Wanaenda katika kipindi hiki cha usajili, dirisha limefunguliwa. Mnataka Simba bora. Mnafikiri mnaweza mkafikia malengo yenu ya Simba ile bora, au ndio kutakuwa kuna tofurani tofurani hivi siku zote?
Yaani unajua uzuri wa wana Simba, wanajua historia ya Mo. Mo ametoka mbali sana na Simba. Mo ametoka kwenye kiuno cha Gulam. 1988 Gulam anaidhamini Simba kupitia kampuni ya Metro. Umeelewa? Gulam anakuja anamwachia Azim Dewji. Azim Dewji anayepeleka timu 93 fainali ya kombe la shirikisho. Azim Dewji anaachia 93, anamwachia nani? Kassim Dewji. Umeona Dewji alivyopangana? Anakuja Kassim Dewji anamwachia nani? Mo. Mo Dewji. Umeelewa? Na Mo Dewji tangu 2003 yupo ndani ya Simba. Alikuwa kwenye kamati ya saidia Simba ishinde. Simba inamtoa Zamalek, Mo yupo. Umeelewa? Na Mo alikuwa ndani ya Friend of Simba, Simba haina kitu. Umeelewa? Shaka langu mimi, hawa matajiri wanaowataka wawalete ili wamtoe Mo Dewji waje wao. Kwani kipindi Simba ina haso walikuwa wapi? Simba ina haso, Simba ishaomba mpaka chapati. Kipindi cha Karuguru ya Morogoro Simba inalisha chapati. Wachezaji wanakula bobo na maharage, wanalala kwenye magesti ya kawaida, sio 5 star kama sasa hivi. Simba sasa hivi inalala kwenye mahoteli makubwa. Simba inalala Mbweni, Simba ina viwanja vyake viwili vya michezo hii yote kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mo. Ina maana huko nyuma kote walikuwa wapi? Uwanja wa Bunju ule ulinunuliwa, shamba lilinunuliwa lile na kina Delage, lakini walishindwa kuliendeleza na kina Delage pamoja na nani? Na Hassan Balal. Walishindwa kuliendeleza pale kujenga pichi za mazoezi. Umeelewa? Lakini Mo amekuja kwenye utawala wake, ametengeneza viwanja viwili, pichi mbili za mazoezi, na sasa hivi zinajengwa nini? Hosteli na fence ishafanya nini? Ishazungushwa. Huyu ni Mo. Simba ilikuwa inashika nafasi ya 104. Mo anakuja anakuambia I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with other big club barani Afrika. Na amefanikiwa Simba sasa hivi nafasi ya 5. Wewe unaweza kututenganisha na Mo. Hebu tuangalie sajili za Mo pale alipoachia Mo. Angalia zile sajili.
Amekwenda Mtibwa, Mo amechukua wachezaji watano wa Mtibwa. Kachukua Mo Ibrahim, kachukua Kichuya, amemchukua Mzamiru Yassin, amemchukua Salim Bonde, amemchukua na Hassan Dilunga. Umemtajia mchezaji alofeli hapo? Kuna mchezaji alofeli hapo?
Hapana, wote wapo ligi.
Twende Azam. Kaenda akachukua Aishi Manula, alikuwa golikipa. Umeelewa? Alikuwa golikipa bora misimu mitatu mfululizo. Umeelewa? Kachukua John Bocco, mfungaji bora muda wote Azam. Shomari Kapombe beki bora. Amemchukua Erasto Nyoni kiungo bora. Umeelewa? Anatoka hapo anaenda Yanga. Yanga tunachukua Gadiel Michael. Umeelewa? Alikuwa ni beki bora ambaye ndio alikuwa namba 3 wa timu ya taifa. Anatoka AFCON ndo anakuja Simba. Amemchukua Haruna Niyonzima wa moto. Umeelewa? Anakuja anamchukua nani? Bernard Morrison. Kesi ilikaa hapo wiki 3 hapo tunashinda kwenye mageti. Yanga ananyang'anywa mchezaji na Mo. Umeelewa? Anatoka anaenda Kenya. Kenya anaenda kumchukua nani? Kayata. Anaenda anamchukua nani? Kagere. Anaenda anamchukua Onyango. Mo huyo. Anatoka anaenda Zambia anamchukua Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Mchezaji ambaye alifanya makubwa ndani ya nchi hii. Mchezaji ambaye alisababisha vipato vya nchi ya Tanzania viongezeke. Mchezaji ambaye alisababisha watalii waongezeke Tanzania. Chama Clatous mwamba wa Lusaka.
Anaenda Yanga.
Na ndio alisababisha Simba itoke kwenye nafasi ya 104 mpaka nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5. Chama mwamba wa Lusaka.
Majirani wanamtaka.
Kwani kuna mwaka ambao Chama hajasajiliwa na Yanga? Kila mwaka huwa wanamsajili.
Sasa hivi amezamiria.
Dirisha likifunguliwa
Na ametweet hapo kwenye mazungumzo.